Petro kwa kuogopa Wayahudi akakataa, akasema mimi simjui Yesu. Wakamwambia, mbona hata kusema kwako kunaonyesha wewe mwanafunzi wa Yesu. Mtume Petro akaamua kuondoka. Hata hivyo wakamtambua mwendo wake, wakamwambia, mbona hata kutembea kwako Petro kunaonyesha wewe mwanafunzi wa Yesu. Kuongea na kutembea kwake Petro kulionyesha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Matendo yangu, matendo, matendo, tazameni matendo yangu mtanitambua.
Tara, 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 tara.
Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli namcha Mungu utanitambua.
Matendo, haleluya, Eh. Usinitazame sura, tazama matendo, matendo yangu, haleluya, Oh.
Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli namcha Mungu utanitambua.
Usinitazame umbile, tazama matendo, matendo yangu, haleluya, Eh.
Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli namcha Mungu utanitambua.
Hata kama nimebatizwa, tazama matendo, matendo yangu, haleluya, Oh.
Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli namcha Mungu
Utanitambua eh. Anaitwa Boni Mwaitege. Hiki kibao kaita vibao vingi ambavyo amefanya. Hiki kibao kiko ligi yake mwana timu kubwa. Utanitambuaje? Ndani ya show yako Shangilia, kapteni wako Papa Amani Aila. Zidi kutafakari mchana wa leo mwana timu kubwa, na asante kwa kila moja. So tumekubaliana kwamba kila jamii ina sifa fulani. Kila jamii ina sifa fulani. Wezi wamejulikana ama sifa ya wizi umejulikana. Wachawi, hiyo sifa imeonekana, imesikika mchana wa leo. Wanaosherekea matanga badala ya harusi, hiyo sifa imetoka leo bwana timu kubwa. Wachoyo, wagumu, yeah, walevi, polygamist, hizo sifa zote zimeonekana. Kumaanisha mwana timu kubwa, kuna watu bila kukuambia ni watu wa jamii ipi, mwana timu kubwa. Ukikaa tu na mtu proper, utajiuliza tu useme huyu ni Mkikuyu, utajiuliza tu useme huyu anakaa Mkamba, huyo lazima ni Mluya. Kulingana na nini? Kulingana na tabia. Ukweli ni kwamba kuna tabia nzuri pia, nzuri sana. Kuna tabia nzuri na kuna zingine kidogo za kusikitisha. Hiyo tumekubaliana natumai. Kuna zile nzuri sana na kuna zile za kusikitisha. Kuna watu wazuri kutoka katika jamii hizi ambao pengine zingine zina sifa mbaya, okay? Na kuna watu wabaya ama wenye tabia mbaya ambao wanaharibia hizi jamii sifa. Si wote by the way, si wote. Kwa mfano wengine eti hawapendi kuoleka. Kuna mmoja amesema Wataita sifa zao kubwa ni kwamba ni warembo ndio, lakini pia hawapendi kuoleka. Kuna wale wanapenda kuoleka na wanaoleka pia wakiwa wangali wachanga sana, mwana timu kubwa. Kwa hivyo inategemea jameni, okay? Kuna wale wanasema hii mambo ya kurithi wake za ndugu zao wanapoaga si poa nini na nini. Kuna sifa kama hizo mwana timu kubwa, lakini si kila mtu kutoka jamii hiyo ataridhi ama atataka kuridhiwa mwana timu kubwa, sio? Kwa hivyo tukubaliane, matendo yana imagine, kwa sababu ya matendo mwana timu kubwa, na saa zingine unaweza kuelewa ukisikia mtu anasema unapeleka mrembo wako nyumbani, watu nyumbani wanaangalia wanasema oh no, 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 unaenda kuoleka kwa hiyo jamii. Unajua saa zingine ni history ambayo hiyo jamii imekuwa nayo, kwa mfano kama ya kurithi. Kwa hivyo usikie unaenda kuoleka jamii ya kurithi na maybe mtu wako ama wawili wako washaipitia jamii ile, kidogo unaweza kusikia kidogo umeingia maji baridi ukisikia mtu anaenda kule, ama unasikia kwamba Mtu wa jamii fulani anakuja anasema tufanye partnership ya biashara, na unasikia huyu ni mtu wa Kamutei. Unaweza kama umesikia history ya Kamutei itakuingia kidogo, useme ei bwana, hii itakuwaje sasa hapa, haiwezi. Kwa sababu ya nini? History ama jina ambayo amekuwa nayo kidogo inakupatia kibaridi fulani, mwana timu kubwa, si ndio? Ukisikia kwamba unataka kufanya partnership pengine na Mkikuyu, unaweza sema hey, ni opportunity, huyu anaweza kusukuma hii biashara to the next level, si ndio? Unaweza kuona ni kitu poa na ukashangilia na ukafurahia jambo hilo, mwana timu kubwa, si ndio? Tabia zetu mwana timu kubwa inaoana sana na sifa zetu. Tabia zetu mwana timu kubwa inaoana sana na jina yetu, namna tunavyojulikana. Kuna watu nishakwambia jina inaenda sawia. Jina tu sio identity peke yake, lakini imebeba character. Jina imebeba sifa yako, jina. Okay? Kuna wale wanajulikana, umesikia, kuna wale wanajulikana kwa wezi, imekuwa ni jina kwao kwa sababu ya character fulani. Vivyo hivyo mwanatimu kubwa, hizo ni jamii tofauti tofauti ambapo tumetoka, na nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa wazi kuzungumzia udhaifu. Asante sana. Lakini ni kitu pia nataka tujiangalie sasa sisi kama jamii ya Wakristo. Basi sisi kama jamii ya Kikristo tuna sifa zipi? Sisi, wewe unayejulikana kama Mkristo, jamii ya Wakristo, basi tuna sifa zipi? Tuna sifa zipi mitaani? Na kumbuka namna jina yako itakusaidia kuona namna utakavyokubalika ama namna utakavyopuuzwa. Kuna mtu anaweza kumkataa mtu, na sisemi ni poa. Unaweza kumkataa mtu kwa sababu ametoka jamii fulani. Unaweza kumkataa mtu kwa sababu ni wa kabila fulani. Unaweza kuwa umependa mtu lakini ukarealize ni wa kabila fulani ukasema, "Hey bwana, hii itakuwa ngumu. Hata wazazi home wanaweza kuleta shida." Sisemi ni poa. Tuko sasa katika jamii ya Ukristo na Wakristo, na mambo haya mengine hayafai kuwa vigezo katika masala kama ndoa kwetu. Mimi sijaoa mtu wa kabila langu, okay? Babangu hakuwa mtu wa kabila lake, mwanati mkubwa, unanielewa? So sisi kama jamii ya Wakristo tuko na sifa zipi? Sisi kama Wakristo tuko na jina lipi? Na hiyo jina tuko nayo, mwanati mkubwa, inampelekea Mwenyezi Mungu sifa, ama tokana na namna tulivyo tunamchafulia Mwenyezi Mungu sifa? Ushawahi kuona wazazi wangwana sana, mwanati mkubwa? Wazazi wangwana, wazazi wanajulikana, wazazi wana cheo, ni watu katika jamii, lakini wakija kutembea nyumbani, unaangalia tabia za watoto hivi, unasema what you mean? Licha ya cheo chako, licha ya heshima ulionayo katika jamii, watoto wako wana tabia design hii. Umefika hiyo point, mwanati mkubwa? Ushawahi kuwa mahali kama hapo? Yaani watoto wanafanya mambo kidogo unasema hailingani na heshima ya wazazi wao, hailingani na heshima ya umaarufu wa wazazi wao. Baba nani ni nani bwana? Hey, ni mtu amejibeba vizuri, ni mtu anajielewa, kumbe hata watoto wake wamemshinda. Angalia sasa ni vipi watoto wake wana behave namna hii? Ni vipi watoto wake wanakuwa wezi wezi hivi? Wakiingia kwa nyumba wanabeba vitu, sijui wakianza kuongea wanaongea matusi, curse words nini, unashangaa, ai, lakini si wewe ni mtoto wa pastor nani? Lakini si wewe ni mtoto, ni vipi una behave hivi? Maanake si ushawahi fika hiyo point, mwanati mkubwa? Basi tujiangalie hapo katika macho hiyo hiyo, mwanati mkubwa, sisi kama watoto wa Mungu na namna tunavyoishi maisha yetu, mwanati mkubwa, yanampelekea Mwenyezi Mungu heshima anayostahili ama tunamchafulia sifa Mwenyezi Mungu? Waefeso 4, mwanati mkubwa, Waefeso 4 kuanzia pale 17. Basi kwa jina la Bwana nawaonyeni, msiishi tena kama watu wasiomjua Mungu, ambao fikra zao zimekuwa upuuzi mtupu na akili zao zimo gizani, wako mbali na uzima wa Mungu kwa Kwa sababu ya upumbavu ulio ndani yao na ukaidi wao. Wamepotoka na hawana aibu. Wamejitosa katika ufisadi, hufanya kwa pupa kila aina ya mambo ya aibu. Lakini nyinyi hamkujifunza hivyo juu ya Kristo. Ni dhahiri kwamba mlisikia barabara habari zake, na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikra zenu. Vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo hujionyesha katika maisha ya kweli ya uadilifu na utakatifu. Kwa hiyo acheni uongo. Jamii ya Wakristo tuko pamoja hapo. Acheni uongo. Kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa mzima. Msimpe Ibilisi nafasi. Aliyekuwa akiiba asiibe tena, bali aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu aliye maskini. Maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyu ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele, matusi. Achaneni na kila uovu. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na msamehe mwenzake kama naye Mungu anavyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. Mwanati mkubwa, kufikia hapo nadhani tumejiona kama wale watoto ambao baba yetu ni mzuri, baba yetu anaheshimiwa kabisa, anaheshimiwa, lakini sisi watoto tuna tabia mbaya, tuna sifa mbaya, na inaleta picha mbaya kwa huyu Mungu wetu, kwa huyu Bwana wetu Kristo. Inaleta sifa mbaya kwa alama ambayo tumepewa Roho Mtakatifu, inaleta sifa mbaya. Kwa hivyo mwanati mkubwa, ningependa mchana wa leo sisi kama jamii ya Wakristo tukate kauli kwamba tutajitahidi tuwe na jina nzuri mitaani. Hapo ambako umeandikwa kazi, wacha ijulikane kwamba huyu hakuna ufisadi wowote utatembea chini ya uongozi ama chini ya usimamizi ya huyu bwana. Wacha na ijulikane kwamba hakuna magendo yoyote itatembea, huyu nani ameokoka. Haiwezi. Haiwezi. Wacha ijulikane kwamba kwa kuwa umeokoka, wagonjwa wakikuja pale hospitalini, pengine wewe ni nurse, pengine wewe ni daktari, utawapatia attention, utawajali na utawashughulikia kwa heshima. Mtu amekuja kupata huduma hapo ulipo, iwe ni benki, iwe ni katika afisi za serikali, unamhudumia pasipo kutarajia hongo ndiposa uweze kumhudumia. Okay, maanake tayari anakulipa, maanake analipa ushuru. Wacha tuwe na jina nzuri, wacha tuwe na manukato safi, wacha tuwe na sifa nzuri mitaani, sisi kama jamii ya Wakristo. La sivyo hatutakuwa tofauti na vile tumesikia Wakikuyu, vile tumesikia Wajaluo, vile tumesikia Wabaluya, vile tumesikia Wakamba. Tuwe kabila tofauti, Wakristo. Kabila letu liwe tofauti, kabila letu liwe na sifa ambazo tunapeperusha moja kwa moja na kumpelekea Bwana wetu Kristo wetu, tusimwaibishe katika namna tunavyoishi maisha yetu. Amen. Heshima yote ni yake, tumpe jameni, mitaani, mijini, manyumbani, afisini, kwa kuwa anastahili. Tumpe sifa Bwana. Amen.
Tumwimbie Bwana heshima.